Sasa mara nyingi tunapoisoma Biblia tunaona wakati ambapo damu ilimwagika kwa mara ya kwanza, tunaendaga kwenye mlango wa 3 pale ambapo wamefanya kosa. Aha, alipofanya kosa Mungu ameshatoa ile, ametoa hukumu zake, akasema, akamchukua mnyama akamchinja, akachukua ile ngozi akawavisha Adamu na Eva. Kwa hiyo tunajua hapa ni damu. Mimi ninaposoma Biblia naona ile haikuwa mara ya kwanza, ile ilikuwa ni mara ya pili. Mara ya kwanza ni wakati huyu mwanaume ameumbwa ndipo damu ilimwagika. Sasa nataka nikupe siri ya kwanza, naomba uandike alafu utaelewa zaidi napoelekea mbele. Siri ya kwanza juu ya damu, andika. Siri ya kwanza ni kwamba damu ilimwagika ili kitu kipya kizaliwe. Damu ilimwagika ili kitu kipya kizaliwe. Damu ilimwagika ili kitu kipya kizaliwe. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Mungu, Bwana Mungu katika Adam ni picha alikuwa anaanza kuitengeneza ya kwamba itakuja nyakati ndani ya ubavu wa mwanaume mmoja anaitwa Kristo Yesu litazaliwa kanisa. Kwa sababu kila ambacho Bwana alikuwa anakifanya katika bustani ya Eden, mlango wa kwanza, mlango wa pili, kuna vitu vilikuwa vinaanza kutambulisha huko mbeleni. Mfano, unapomsikia Yesu anasema mimi ndio njia, kweli na uzima kwenye Yohana 14, unafikiri ametoa wapi? Maana yake kwenye mlango wa pili Mungu anaposema akaumba, akaweka bustani, alafu katikati ya bustani akaweka mti wa uzima. Anaye Yesu anasema mimi ndio huo uzima. Na walipofanya kosa, Biblia inasema Mungu akaweka maserafi, akaweka makerubi pale na upanga ukawa unazunguka kuzuia njia ya kwenda kwenye mti wa uzima. Alafu Yesu anasema mimi ndo njia. Kwa unapomsoma Kristo lazima uwe unamtazama. Kama sasa hivi tunaenda kwenye mfululizo wa kusoma Biblia nzima. Unaweza kusoma maeneo fulani ukaona kama vile hayana maana, yana maana. Unaweza kuwa labda kwenye kitabu cha Walawi unasoma tu kuchinja chinja, sio kutoa sadaka. Vyote hivyo vina maana, ni kwamba tu kuna muda utafika Mungu ataanza kufunulia hichi nilikuwa kinatambulisha jambo fulani huko mbeleni kwenye Agano Jipya. Haleluya. Kwa pale kwenye bustani akati anaweka ule mti, maana yake alikuwa anamtambulisha kwamba kuna kitu kinachoitwa Kristo, kwa sababu dhambi ilikuwa imeshaingia kupitia Lucifer, ila haijafika kwa mwanadamu, lakini tayari kuna ambaye ameasi yuko duniani. Kwa anamwambia hapa kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini pia kuna mti wa uzima. Ndio maana akasema tuweke, tuzuie hivi ili wasije wakala wakaishi milele. Alafu Yesu akasema mkinila mimi mtaishi milele. Kumbe ule mti wa uzima ulikuwa unamtambulisha Kristo katika picha fulani. Vivyo hivyo akati Adamu amepewa usingizi, utapiga makofi mwishoni wa ibada, wewe sikiliza tu, mshukuru Mungu. Wakati Adamu amelala, Mungu akachomoa katika ubavu wake kitu fulani. Alafu kupitia hicho kitu akamtengeneza mwanamke. Kwa hiyo nikakwambia hapo maana yake kuna damu ilimwagika. Ila huwezi kuiona kwa sababu pengine hupati muda wa kutafakari. Kwa sababu ukitaka kufahamu vizuri Biblia au neno la Mungu, lipe muda wa kulitafakari. Litengenezee movie. Unasikia Yesu akaona wanafunzi wake wanapata shida baharini. Hebu anza kuona hivi Yesu akiwa hapo, alafu akaanza kutembea. Unaichukua hiyo picha unaenda nayo. Ndio inavyosink. Na ndipo utaanza kuona vitu ambavyo ulikuwa huvioni zamani, kwa sababu ulikuwa unaenda haraka haraka tu. Sasa tunaposoma kitabu cha Yohana 19, twende pale. Mstari ule wa 30 anasema, lakini askari mmoja hapo akamchoma ubavu kwa mkuki na mara ikatoka damu na maji. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinatakiwa kuzaliwa. Nimesema pasipo kumwaga damu hakuna kitu kinachoweza kuzaliwa. Andika mambo yafuatayo. Hichi kitu kipya kilichozaliwa kina asili au chanzo sawasawa na aliyekizaa. Hichi kitu kipya kilichozaliwa, whether ni kwa Adamu wa kwanza au Adamu wa pili, kina asili au chanzo na aliyekizaa. Ndio maana Adamu akasema, Adamu wa kwanza akasema, Huyu, Mwanzo 1:23, ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika. Kwa hiyo ana vitu vya kwangu kabisa. Na tunapoungana pamoja tunakuwa mwili mmoja. Aha. Na ndio maana na sisi tunapozaliwa kupitia damu ya Yesu Kristo ilipomwagika, na sisi tunakuwa mwili mmoja na Kristo Yesu. Unaona kuwa yeye kichwa na sisi ni mwili. Yeye ni kichwa na sisi ni kanisa, ni sehemu ya yeye kabisa. Tunakuwa sisi pamoja na yeye, mwili mmoja na roho moja. Kwa nini? Kwa sababu na sisi tumepokea asili fulani tokanayo na huyu aliyetuzaa. Kama Adamu alivyompatia asili huyu aliyezaliwa kutoka kwake, aliyechomolewa kutoka kwake, na vivyo hivyo na sisi tunapata hiyo asili. Andika jambo la pili kwenye hiyo siri ya kwanza. Hichi kitu kipya kinachozaliwa kipo kukamilisha au kumkamilisha aliyekizaa. Hichi kitu kipya kilichozaliwa kupitia umwagaji wa damu hapo kipo kumkamilisha aliyekizaa. Ndio siri ya kwanza hiyo tunaiangalia, kwamba damu inapomwagika huwa inazalisha vitu. Kuna kitu kinazaliwaga. Kwa hiyo utamuona Adamu naye anasema, huyu anaonekana yuko peke yake. Anasema baadaye mwanamke na mwanaume wataungana nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo anamkamilisha. Lakini Waefeso mlango wa kwanza, hebu tuende Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 22 mpaka 23. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 22 mpaka 23. Inasemaje juu ya hii swala la ukamilisho? Inasema hivi: akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo analifanua. Kanisa ndilo mwili wake, ndio ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Aha, kumbe tunapomzungumza Kristo Yesu, ili aweze kuzungumzwa katika ukamilifu wake, mimi na wewe lazima tujumuishwe hapa. Kwa mimi nilizaliwa na wewe ulizaliwa kupitia umwagaji damu wa Yesu Kristo kwenye ubavu, ili nifanyike kuwa ukamilifu wake. Alikuwa ananihitaji mimi. Kwa mfano sasa hivi tunajua Kristo alipaa, of course anaishi pia ndani yetu. Lakini aliyekaa kwenye kiti hapa ni nani? Ni wewe. Anaweza kwenda kuhubiri pale injili nani? Ni wewe. Kwa hiyo wewe unaenda kuhubiri, unapeleka mwili wako, yeye anafanya kazi kutokea ndani yako. Kwa hiyo ananihitaji mimi na mimi namhitaji sana, kwa sababu siwezi kuhubiri pasipo yeye. Na yeye atahubirije pasipo mimi kwenda pale? Hata alipomtokea Paulo Sauli kipindi hicho, akamwambia nenda ndani utapewa habari fulani fulani. Akaenda kumwambia mtu mwingine, Anania nenda kamueleze. Kwa hiyo anamhitaji huyu ukamilifu wake. Kwa hiyo ndio maana mimi nisipofanya wajibu wangu vizuri, ninamchelewesha Kristo kukamilisha misheni yake anayotaka ithibitike duniani. Lakini nikikaa sehemu yangu nikakua vizuri, naendelea kukua vizuri, naendelea kumwachilia nafasi vizuri, maana yake nazidi kumpatia nafasi ya kukamilisha vitu vyake katika udhihirisho. Mimi ni ukamilifu wa Kristo. Hebu sema hiyo sentence. Ana hujaisema mpaka imekuengeza. Rudia tena. Irudie tena. Mara ya pili na tatu na mwisho. Sema Kristo ananihitaji mimi na mimi namhitaji Kristo, kwa sababu mimi ni ukamilifu wake. Kwa hiyo sasa usiseme hii, naisema ili usijisikie vibaya. Kwa hiyo ukijichelewesha unamchelewesha Kristo. Biblia inatuonyesha kwamba maombi, hii swala la maombi, maombi ni kitu ambacho kinamruhusu Mungu kufanya kazi duniani, kinampa sehemu ya kufanya kazi duniani. Kwa hiyo anahitaji mtu fulani asimame, aanze kusema kitu ili aingie kazini. Kwa hiyo ina maana kwa mfano mimi siombi, maana yake ninamzuilia Mungu kufanya mambo fulani. Ndio maana hapa tuliomba juu ya watoto, tumempa sasa nafasi aingie. Kwa anaachilia malaika wanaingia kwenye kila kona za watoto, wanafunzi huko, kuna watu wanangolewa kwa sababu tumeomba. Alimruhusu Abrahamu aseme kitu fulani, anambia naenda kuangamiza Sodoma.
Abrahamu akaanza kuintercede, akaanza kusema, akaanza kusema. Mungu akafanyia kazi maombi yake. Ndio maana kina Lutu wakawa spared, wengine ndio wakashughulikiwa. Pengine na Lutu naye angechotwa, lakini mpaka huyu mtu anaomba. Musa naye siku moja Mungu amepandisha hasira mpaka hapa anataka kufyeka taifa zima la Israeli. Akasimama kuomba, akasimama kuomba, akasimama. Kwa sababu Mungu anahitaji mtu fulani asimame na sehemu yake. Vivyo hivyo Kristo ananihitaji mimi kwa sababu mimi ni ukamilifu. Kwa hiyo damu yake ilimwagika ili mimi nizaliwe niweze kumkamilishia mambo yake duniani. Pointi ya tatu kwenye hiyo siri ya kwanza. Andika, hakuna namna ya kuzaa jambo jipya pasipo damu kumwagika kwanza. Andika, hakuna namna ya kuzaa jambo jipya pasipo damu kumwagika kwanza. Ndio maana ili jambo jipya litokee linaloitwa mwanamke, aisee, damu lazima imwagike hapo. Akapewa usingizi, fanywa operation, damu ikamwagika, akachukua ile aha. Na hapa Yesu anataka kuzaa kitu kinachoitwa kanisa, lazima damu imwagike. Lakini ndio nikuulize, kuna mtu duniani anaweza kuzaliwa duniani pasipo damu kumwagika? Whether natural birth, yani njia ya kiasili, au kwa operation, lazima damu ifanye nini? Imwagike. Kwa hiyo hakuna kitu kinaweza kuzaliwa, whether hata ni mnyama, lazima damu imwagike. Kwa sababu damu inahusianisha na kitu kinachoitwa uzao, kinazalishwa kitu kipya. Kwa watu wanaona huyu ndo damu anamwaga, lakini hapo Mungu anaona ndo kuna kitu kinaenda kuzaliwa hapo. Kuna kitu kinaenda. Kweli Mungu mwanamke anazaa anaumia, hata Yesu naye alikuwa anaumia hivyo hivyo, kwa sababu kuna kitu kinaenda kuzaliwa. Na siku zote wakati wa damu inapomwagika lazima kuwe na sacrifice. Yaani damu lazima ihusishwe na dhabihu na kitu fulani pia cha maumivu na cha kisadaka. So siri ya kwanza ilijificha ndani ya damu ya Yesu ni kwamba kupitia damu ya Yesu mimi nimepatikana ninayemkamilisha Kristo. Kwa hiyo nina asili, nina chanzo, nina vinasaba vinavyotokana na hicho kilichonizaa. Ndio maana yake ya hii siri ya kwanza. Naomba tusome kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 mstari wa 6. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 mstari ule wa 6. Inasema, waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 mstari wa 6. Ukifuatilia vizuri kwenye Injili, sio waandishi wengi wa Injili walioweza kugrasp au kukiona hicho kitu cha Yesu kuchomwa ubavuni na kutoa damu. Yohana alikikamata ndio akakiandika. Ndeni akatembea nacho, kwenye nyaraka nacho akakielezea kwa namna fulani. Ndio hichi kinazungumzwa hapa. Waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 6 anasema, huyu anamuelezea mwana wa Mungu Yesu Kristo, huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu. Yesu Kristo, si kwa maji tu, bali katika maji na katika damu. Sasa kwa sababu tunasisitiza juu ya habari ya damu, hii habari ya maji tuiache kwanza, tuangalie habari ya damu. Kwa hiyo aliyekuja katika maji na katika damu. Kuna kitu ni kingine nisikizungumze hapa, tuzungumze tu habari ya upande wetu. Wanasayansi wamewahi kulitafiti hili jambo la Yesu kufikia mahali, kwa nini alipochomwa mkuki alitoa damu na maji? Yaani wao waliangalia, kwani kibiolojia inawezekana vipi? Kumbuka Yesu amekamatwa usiku katika bustani ya Getsemane. Ameanza kupigwa ule usiku, pigwa anapigwa. Kwa hiyo damu inaanza kumwagika kutokea hapo. Sio damu inaanza kumwagikia msalabani, damu imeanza kumwagika kutokea Yesu anapigwa huko kwenye mchakato wote. Anapelekwa kwa Pilato, kwa Herodi, anachapwa. Hasa kwa Herodi alipigwa pia. Na wanasema ile mijeledi ilikuwa ina vitu kama vichuma au wanafunga vitu kama Vimifupa. Kwa hiyo ukipigwa chwa, wakati anavuta inaondoka na baadhi ya nyama zako na mishipa yako na misuli yako. Kwa damu inaendelea tu kuvuja. Na wanasema kwamba kikawaida mwanadamu anaweza kuwa na damu kama lita 4 mpaka 5. Lakini kwa hiyo Yesu alianza kuvuja, alianza kubleed muda mrefu sana. Akiwa tena pale wakamvisha taji ya miiba ambayo ina maana yake. Kwa kila mahali pigwa mijeledi, anatoa damu kwenye mwili mzima, anatoa damu kwenye kichwa. Yaani Biblia inasema ukimtazama sura yake hatamaniki tena. Lakini hajafa hapo. Kwa sababu maelekezo yalikuwa kwamba lazima aangikwe kwenye msalaba. Yesu angeweza akafa tu kwa ile mijeledi, kwa sababu alikuwa anavuja, hakuna first aid yoyote wanayoichukua kumsaidia asivuje damu. Hata sisi kwenye kazi zetu, kati ya kitu kimoja ambacho tunafanya ni kwamba mtu akipigwa risasi, jambo la kwanza ni kuhakikisha mnazuia ile bleeding, kwa sababu anapozidi kutoa damu ndio uhai unazidi kutoka, sababu damu ndio iko ina uhai ndani yake, anapozidi ndio anapoteza. Kwa hiyo mnapambana kuzuia bleeding, asimwage damu. Lakini Yesu anamwaga damu usiku mzima. Asubuhi anaendelea kushughulishwa na mwaga tu damu, lakini hafi, kwa sababu ameshikiliwa na neno la Mungu kwamba lazima aangikwe juu ya msalaba. Kwa anasema kitendo cha yeye kupigwa, kuumizwa, kunyimwa vitu vingi. Kikawaida wanasema kwamba moyo unaanza kujaa maji na mapafu nao yanaanza kujaa maji. Kwa sababu alishavuja damu sehemu nyingine zote za mwili, maeneo haya ya mapafu na moyo ndio yalikuwa yamebakiza damu na maji. Ndio maana walivyomchoma chuchwa kisayansi, wanasema ni sahihi, alitoa maji na damu kwa ajili yako. Kwa hiyo Yesu aliumia sana. Sio kwamba Mungu kwa sababu yeye ni mwana wake alimpa upekee fulani asisikie maumivu. Yesu alisikia maumivu. Ndio maana alikuwa analia. Kama ni msumari unaingia kweli. Ndio anasema alipigwa na aliumia kwa ajili yetu, ili wewe na mimi tusiumie tena. Kwa hiyo kuna wakati hata mimi nikipata labda maumivu, labda nasikia hali fulani ya ugonjwa, nasema sasa kama Yesu ameumia na mimi naumiaje? Kwa nini na mimi niumie? Yesu aliumia ili nisiumie. Kwa hiyo kuna mmoja wetu hapa lazima asiumie tena. Kwa hiyo lazima ukatae kitu fulani. Kama Yesu aliumia kiasi hichi ili mimi nisiumie, kwa hiyo mimi sitaki tena kuendelea kuumia. Alipigwa hivyo ili mimi na wewe tuweze kuzaliwa, alafu tuipate asili ya kwake. Asili ya kwake hiyo ya ushindi, asili ya kwake yenye nguvu. Sema mimi ni zao la damu ya Kristo Yesu. Sema mara ya pili, mara ya tatu ingie, mara ya nne, sema kwa nguvu, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba kwa nguvu. Mimi ni zao ya damu ya Kristo Yesu. Wewe ni matokeo ya damu ya Kristo Yesu. Damu bora, kwa hiyo ubora uko ndani yetu. Damu takatifu, kwa hiyo utakatifu uko ndani yetu. Damu yenye nguvu, kwa hiyo nguvu iko ndani yetu. Damu yenye uzima, kwa hiyo uzima uko ndani yetu. Pointi ya pili, au siri ya pili. Damu ilimwagika ili tuwe washindi dhidi ya ulimwengu. Damu ilimwagika ili tuwe na ushindi dhidi ya ulimwengu. Sasa naomba tusome huo waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5, ni mistari mingi kidogo, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9, alafu tutaangalia hilo jambo. Kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu. Nasikia nazungumza habari za kuzaliwa zaliwa hapo eh? Tunasikia kuna mambo ya kuzaliwa zaliwa hapo. Sawa. Katika hili twajua kwamba twapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu, ndio pointi ya kwanza tumeshaizungumza, hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huyo mwana wa Mungu ndiye aliyekuja kwa maji na kwa damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Unaweza kusoma mistari mpaka mstari wa 9 kule, lakini niishie tu hapo kwamba kuna habari ya ushindi inayotokana na sisi kuzaliwa kutoka kwa umwagaji wa damu ya Yesu. Kwa Yesu alimwaga damu yake ili mimi niweze kuwa na ushindi dhidi ya ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa na damu fulani iliyomwezesha kuushinda ulimwengu. Hivyo sasa nataka na hiyo damu yake iniwezeshe na mimi kuushinda ulimwengu. Hakuna mwanadamu wa kawaida anaweza kuushinda ulimwengu kwa kutumia uwezo wake. Hamna, kwa sababu tulishajifunzaga hapa kwamba hiyo project iliwahi kufanyiwa test katika Mwanzo mlango wa 3, ikaonekana mwanadamu hawezi kushinda. Kwa hiyo lazima huyu mwanadamu apewe kitu cha zaidi. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Ni yule aliyezaliwa na Mungu baada ya kumwagika damu ya Yesu. Na kinachoshinda ulimwengu ni nini? Anasema ni hiyo imani yetu. Imani katika nani? Anasema ni imani katika mwana wa Mungu aliyekuja kwa damu na katika maji. Kwa hiyo kinachoniunganisha mimi na ushindi wangu juu ya vile vinavyoendelea katika ulimwengu ni jinsi mimi ninavyoweza kuwa na imani na kuwa na kukikubali kitu ambacho Mungu amekifanya kwenye kila engo inayohusiana na damu ya Yesu Kristo. Kwa sababu kinachoniunganisha mimi na mambo ya Mungu ni imani, ni kukiamini, ni kukijua, ni kukubali, ni kukiishi. Kwa jambo fulani ninapolikubali kwa nguvu ndipo linanipa ushindi dhidi ya ulimwengu. Kwani ulimwengu ndani yake kuna kitu gani? Biblia inatufundisha namna hii. Tuangalie ndani ya ulimwengu kuna nini. Rudi nyuma kidogo, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2. Ni Yohana tu anazungumza. Mlango wa 2 mstari ule wa 15 na 17. Pengine unaposema ulimwengu mtu anaangalia labda mambo ya sio sahihi. Tuangalie dunia na Mungu anasemaje juu ya ulimwengu. Mlango wa 2 mstari wa 15 na 17 inasema, msiipende dunia, ndio ulimwengu, wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani namba 1 sasa, tamaa ya mwili. Namba 2, tamaa ya macho. Namba 3, kiburi cha uzima. Havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kwa hiyo kuushinda ulimwengu maana yake ni kushinda haya mambo makuu matatu. Maana yake ni kushinda tamaa ya mwili. Maana yake ni kushinda tamaa ya macho. Maana yake ni kushinda kiburi, majivuno ya uzima. Aha. Kwa hiyo kumbe Yesu, kulikuwa kuna mwanadamu aliyekuwepo duniani akiwa na damu ambayo sasa hivi tunaita damu ya Yesu. Sijui kama hiyo sentensi inaeleweka. Kulikuwa kuna mwanadamu aliyekuwepo duniani miaka 2000 iliyopita aliyekuwa anaishi na hii tunayoita damu ya Yesu. Huyu mwanadamu aliwahi kuushinda ulimwengu. Aliwahi kushinda habari ya tamaa ya mwili, na alishinda pia tamaa ya macho, na alishinda pia kiburi cha uzima. Sasa nasema na mimi nataka na nyie niwampe kilichonisaidia mimi kushinda kiwepo na nyie ndani yenu, ili na nyie muweze kushinda tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Kilichomwezesha yeye kushinda na sisi tumekipata. Kilichokuwa ndani yake na sasa kinaishi ndani yetu. Haleluya. Yesu alijaribiwaje kwenye tamaa ya mwili? Unaposoma kitabu cha Luka mlango wa 4 kuanzia pale mstari wa kwanza na kuendelea, utaona naye alijaribiwa katika hayo mambo makuu matatu. Anaambiwa, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe hayo yawe nini? Yawe mkate. Maana mwili anasema ulikuwa unasikia njaa, una matako, una jambo fulani mwili unahitaji. Lakini Yesu akaweka ngumu, akasema Mimi nitakula, nitaushibisha mambo yangu kwa kile kitu ambacho Mungu anasema tu. Kwa Yesu aliweza kuishinda matakwa, demands za mwili. Mwili unamtaka kumdrive kwenye kitu fulani, lakini yeye aliweza kushinda. Nilikuwa jaribu la kwanza. Kwa hiyo linaweza likaja kwenye sura mbalimbali, sio lazima liwe chakula. Yaani mwili unataka kukudrive kwenye jambo gani ambalo sio maelekezo ambayo Mungu anayasema. Naposhinda hiyo hali, ndio nimeshinda tamaa ya mwili. Sasa kwa sababu yeye alikuwa na hiyo damu ilikuwa inamsaidia kufanya hayo mambo. Ndani ya jamaa akaona hili jambo la kwanza ameliweza. Hii kategori ya kwanza ya kudili na tamaa ya mwili ambayo ina mambo mengi ameishinda. Akasema ngoja nimpeleke kwenye kategori ya pili ya tamaa ya nini? Ya macho. Akamchukua akasema, akamuonyesha milki zote. Akafanya nini? Akamuonyesha vitu vyote. Kwa hiyo kuna vitu vinasababishwa na jinsi tunavyoona. Hapo akamwambia Bwana nisujudie, alafu nitakupa hivi vyote unavyovihitaji. Yesu naye akaishinda tamaa ya nini? Ya macho, kwa kile anachokiona. Maanake mimi siendeshwi na mwili wala siendeshwi na nachokiona. Mimi naendeshwa na aliyeko ndani yangu. Utapiga makofi mwishoni. Hakuna muda. Tatu, akachukuliwa kwenye kategori nyingine ya tatu inaitwa kiburi cha uzima. Yaani ni hali ile ambayo mimi nimeita ni kama kukaidi, ukaidi fulani. Anataka kumjaribu kwenye ukaidi. Mungu anasema vipi na wewe unataka kufanya vipi? Kwa sababu Yesu alipokuwa anamjaribu kwenye vitu vyote anamsikia, imeandikwa. La kwanza imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, imeandikwa. Yesu mtu asiishi kwa mkate. Akasema, sasa ngoja nije na mimi na kilichoandikwa alafu niangalie na wewe unakifahamu vizuri au ukifahamu. Sema si imeandikwa pango jitupe, kwa sababu atakuagizia malaika zako. Unaweza ukakaidi tu hilo jambo ambalo Mungu alitaka ulifanyie hivyo, wewe unaweza kulifanya vingine. Anasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hata yeye majivuno, kukaidi wa namna yote aliushinda. The same blood, damu hiyo hiyo ipo ndani yetu. Maana yake sisi tunatazamiwa tuliopo hapa duniani tushinde tamaa ya mwili. Mwili usitu drive. Tushinde tamaa ya macho, mambo tunayoona yasitu drive. Tushinde majivuno na kiburi na ukaidi wa namna yote, kwa sababu tunayo asili nyingine tuliyoipata kwa huyu mwanadamu aliyekuwa ana damu ya Yesu. Haleluya. Adamu na mke wake nao walijaribiwa kwenye hayo hayo mambo matatu. Kisoma kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 3. Hebu tuende Mwanzo mlango wa 3. Mstari ule wa 6 unafunua hivyo vitu. Nimekuambia Biblia ni iko interconnected, inajiunganisha hivi. Unasoma huku kimeunganishwa hivi. Yaani Yesu anajaribiwa mlango wa 4 Luka, lakini kumbe Adamu naye ajaribiwa mlango wa 3. Na huyo huyo mlango wa 3 na mstari ule wa 6 unasema hivi. Mwanamke alipoona, hebu sema alipoona. Hebu sema alipoona. Alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, hebu sema chakula. Hebu sema chakula. Okay. Wapendeza macho, hebu sema wapendeza macho. Asante. Nao ni mti wa kutamanika, ndio demands, kwa maarifa. Basi alitwaa, hebu sema alitwaa. Kwa hiyo akaanza kukaidi sasa hapo. Alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Kwa hiyo na wao walijaribiwa kwa staili hiyo hiyo. Kitu cha tamaa ya mwili, akaona kama kitu cha chakula hichi. Naweza nikakila kumbe. Na hiyo ndio kitu Mungu alishakwambia uze. Akakiangalia kwa macho kikamtamanisha. Na Yesu naye alionyeshwa hivyo hivyo, lakini he was not moved kwa kile anachoonyeshwa. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona tu labda mambo yanaparaganyika kwenye hali jambo fulani, kumbe adui anataka awinde moyo wako uchukuliwe na hicho unachokiona. Ufanye maamuzi sio sahihi. Kwa sababu tamaa ya macho haipo tu kwamba kwa kumtazama mwanamke na kumtamani. Hiyo ni eneo moja. Kuna vitu vinavyoendelea duniani ambavyo vinachukuaga fikra zetu, tunaamua isivyofaa. Unaweza kuona labda mtoto haendi vizuri, haendi vizuri, kwa hiyo unaanza anakuchukua, unakuwa stressed. Umeshaibiwa hapo. Huyu akatazama akasema hiki kitu kumbe kinafaa. Kwa hiyo kwa macho. Nani chakula? Mambo ya mwili. Alafu akakaidi, ndo kiburi sasa, akasema basi ningoja nichukue tu nifanye. Kwa Kwa hiyo Yesu alishinda kwa sababu ya asili aliyokuwa nayo ni asili ya ushindi. Anasema na sisi kwa kuwa tumezaliwa na yeye tunaweza kuushinda ulimwengu. Sema amina. Sema amina. Tumwangalie mwana wa Mungu alikuwa na damu ya thamani sana. Sasa kuna jambo fulani hapo nilisema kabla sijaingia, kama muda utaruhusu niingie pointi ya mwisho. Ni kwamba damu ya Yesu tumeambiwa ndio inaobeba uzima wa Mungu, si ndio? Tumekubaliana hapo? Kama tunakubali basi naomba tuinue mkono wa kulia juu. Kama unakubali kwamba damu ya Yesu imebeba uzima wa Mungu, mkono wa kulia juu, naomba tushie chini. Aha. Je, uzima wa Mungu upo ndani yako? Ndio au hapana? Kama ndio, inua mkono juu. Asante. Sasa huo uzima wa Mungu ina maana kama uko ndani yako, maana yake na damu ya Yesu iko wapi? Maana yake iko pia ndani yako. Kwa sababu damu si ndio inabeba uzima, damu si inabeba uhai. Sasa ukitazama kibinadamu utaanza kuona damu, nimekwambia this thing is spiritual, hili damu ni la kiroho. Wangapi wanaamini jina la Yesu liko ndani yao? Yes. Lakini zamani ulikuwa hujui, unajua kwamba yani jina la Yesu ni kama vile naliinvoke kutokea mahali fulani ndo namwambia pepo toka kwa jina la Yesu. Lakini unapozidi kukua unaanza kujua hili jina pia liko ndani yangu. Kwa hiyo nikimwambia tu toka, huyu anatii kwa sababu jina liko ndani yangu. Aha, kwa hiyo uzima wa Mungu pia uko ndani yangu. Kumbe na damu ya Yesu ipo pia ndani yangu. Ndio maana inanisafisha, ndio maana inanipa nguvu, ndio maana inanitambulisha. Mungu ananiona kupitia hiyo, anioni makosa yangu. Sio kwamba ni kitu kiko pembeni, kiko ndani yetu, ni kitu cha kiroho. Labda tutapata muda siku nyingine kuzama hapo. Naona ni jambo jipya kwa wetu wengi. Okay, tuingie pointi ya tatu. Tumalize kwa leo. Pointi ya tatu inasema, siri ya tatu kwamba damu ya Yesu ni shahidi mkamilifu duniani na mbinguni. Damu ya Yesu ni shahidi mkamilifu duniani. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:9. Shahidi inamaanisha hapa ni witness. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:9. 5:9 inasema ni huyu huyu Yohana alifunuliwa mambo ya damu. Kisha wako watatu, ili tuelewe vizuri muhimu tuanze juu kidogo. Tuanze mstari wa 8. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na hao watatu ni umoja. Kwa hiyo mbinguni kuna mashahidi ambao wanakubaliana kwa habari moja. Mmoja akisema ndio twende tukaukomboe ulimwengu, wote wanakubaliana. Baba, Neno, Roho Mtakatifu hawawezi kushindwana. Yaani wote wakiamua wameamua mbinguni. Sasa tuje huku Bongo Land kuna mambo gani? Mstari wa 9. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho Mtakatifu, maji na damu, na hawa watatu hupatana kwa habari moja. Yaani maana yake na wao ni umoja. Tukipokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu kwamba amemshuhudia mwanawe. Sasa damu ya Yesu pia ina sehemu yake, inafanya kazi kama shahidi. Hebu sema shahidi. Kosa linapofanyika mahali fulani, kuna mtu amecommit crime, amefanya uhalifu. Sasa hii inakuja kama kidunia tu uielewe. Kuna mashahidi wawili ambao wanaweza kuitwa mahakamani. Mtu ameuawa, pigwa risasi, amechomwa kisu, amekufa. Hiyo ni murder case. Kuna mashahidi wawili. Mmoja anaitwa kwa Kiingereza wanaita eyewitness, yani ni shahidi wa macho, ameona kabisa, ameshuhudia tukio hilo kwamba yeye alikuwepo hapa wakati huyu mtu anafanya hilo kosa. Kwa hiyo huyu anakuwa ni shahidi, anaitwa eyewitness. Anasema kwamba mimi niliona huyu alitoka vile akafanya hivi, anasema pale ushahidi wake. Lakini kuna aina ya pili ya shahidi kwenye haya mambo ya kisheria anaitwa expert witness. Expert witness, yani ni shahidi wa kitaaluma. Kwa hiyo anaweza kawa labda ni daktari, kwamba je, Ulipochukua huo mwili huyo marehemu au huyo maiti, ulipofanyia postmortem, nini ulivyovisoma? Yeye sasa yeye hakuwepo kwenye tukio, yeye ni expert, anasema kwamba kweli nilipopima nikaona kuna sehemu iliyochomwa kwenye moyo na ambayo inasababishwa na hivi. Anatoa ushahidi wake wa kitaaluma. Kama ni tukio labda linahusiana na mambo ya engineering, atalitwa expert witness. Anatoa ushahidi wa kitaaluma kuhusiana na hilo tukio, ili huyu mtu ambaye anashtakiwa aweze kushtakiwa kweli au asishtakiwe, lionekane kwamba kuna kosa au lisionekane kama kuna kosa. Lakini tunafahamu pia wakati Kaini ameua mtu, Mungu alimtokea Kaini akamwambia, wewe ndugu yako yuko wapi? Akajitetea pale, kwani mimi ni ndo mlinzi na nini? Akamwambia hapana, kuna shahidi yuko hapa anapiga kelele juu ya hili jambo ulilofanya. Shahidi yuko wapi? Mbona tulikuwa tuko wawili tu, baba na mama wako, Adamu na Eva wanaendelea na maisha yao, mimi nimeshamuua Habili. Huyo shahidi unayemwongea ni nani? Akasema wewe hujui, katika mambo ya rohoni tuna mashahidi ambao wanafanya kazi. Akamwambia damu inatoa ushahidi, na si tu ushahidi, inasema sana kisasi kwamba umenifanyia vibaya. Sasa hayo ni mambo ya Kaini. Kwa hiyo tunapokuja kwa habari ya damu ya Yesu, Biblia inasema duniani tulioko sisi hapa kuna ambaye anasimama kwa ajili ya kutoa ushahidi, kusema kitu hivi ndivyo kilivyo, kinaitwa damu ya Yesu. Kwa hiyo kuna yale mambo ambayo sisi tulimfanyia baba vibaya, inaitwa divine justice. Damu ya Yesu ilienda kudili na mbingu, ikatupatanisha sisi na mbingu. Lakini kuna mambo ambayo shetani sasa hivi anaanza kuyaccuse kwamba huyu mbona amefanya hivi, mbona huyu iko hivi. Damu ya Yesu inasimama anasema, kwani wewe hujui expert witness? Kwani wewe hujui kwamba huyu damu nilimsafisha? Kwani wewe hujui kwamba huyu sasa ni mali yangu? Kwamba wewe hujui? Inatoa sasa ushahidi juu ya maisha yako. Wewe inawezekana umechapa usingizi unaendelea tu, au umepanda gari unatembea, kuna vitu vinataka kufanya tukio juu, inakutetea, sema no, huwezi kufanya hilo jambo. Huwezi, huyu ni mali yangu. Huwezi kushughulikia watoto wake, huyu ni mali yangu. Huwezi kushughulikia biashara yake, huyu ni mali yangu. Kwa hiyo nimesema makofi mwishoni. Unapotambua kwamba damu ya Yesu ipo kwangu kunitetea na ipo ndani yangu, we mwenyewe kwanza unakuwa ni silaha. Huwezi kusema kwamba labda naimwaga damu ya Yesu kutokea. We mwenyewe pale ulivyo ipo na we hapo. Si ipo ndani yako, uzima uko ndani yangu, kila kitu kiko ndani yangu. Kwa hiyo nimelala, ninaamka, ninaomba au hapo siombi, labda ninatembea au sitembei, ninafanya mazoezi, chochote ninachokifanya, damu ya Yesu ipo kama shahidi, ikisema mema juu ya maisha yangu mbele za Baba, na ikizuia ushawishi, shutuma, mbinu, mikakati mibovu ya adui kinyume na maisha yangu. Sasa unaweza kupigia makofi Kristo Yesu kwa damu yake. Wakati ukisimama ishangilie damu, damu ya thamani. Simama ishangilie damu ya thamani. Sasa unaweza kusimama kushangilia. Simama uishangilie damu ya thamani ambayo imekuwa ikitutetea, damu ya thamani ambayo imekuwa ikupatia uzima, damu ya thamani ambayo imekuzaa, damu ya thamani ambayo ipo ndani yako. Shangilie Yesu sasa hapo, jiachilie, mshangilie Yesu kwamba asante, asante. Mshangilie ukipiga makofi na huku ukisema naye. Piga makofi huku ukimshtukuza. Piga makofi huku ukimtukuza. Sema nakushukuru kwa damu yako. Kupitia damu yako nimezaliwa. Nakushukuru kupitia damu yako imenipatia ushindi juu ya ulimwengu huu. Nakushukuru kwa ajili ya damu yako ambayo inanitetea. Ndiye shahidi mwaminifu. Mshangilie Yesu ukimshukuru. Ukimshukuru kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa ajili ya kazi hiyo. Damu ya thamani, damu isiyoshindwa, damu yenye uweza, damu yenye ukuu usiokuwa wa kawaida, damu yenye kutetea usiku na mchana. Uharibifu haukusogelei, mabaya hakusogelei, giza halikusogelei. Unatembea nuruni, watoto wako wanatembea nuruni, biashara yako iko salama, kazi yako iko salama, afya yako ni njema, uzee wako ni njema kwa ajili ya damu hii. Shangilie damu, ishangilie damu ya Yesu. Ni ya thamani sana. Inanena mema tu kila siku juu yako. Inanena mema mbele za Baba kwamba mbariki Baba, mbariki Baba, mwinue mtu huyu, mbariki, mwinue, mstawishe. Na inasema kuzuia mashambulizi ya giza. Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, Damu ya Yesu imetutakasa. Damu ya Yesu imetusafisha. Damu ya Yesu imetuinua. Damu ya Yesu imesababisha tubarikiwe. Damu ya Yesu imesababisha tu.